Kwa nini nafanya hii video? Nasema sisi Afrika tushukuru Mungu, Mungu ametuumba vizuri. Hata tunapata kidogo, Mungu ametupatia mengi mazuri sana. Hapa natembea polepole, kwani nisije nikaanguke. Kameramene, tumemaliza.
Jambo jambo, mpendwa msikilizaji, mahali kwenye unapatikana, asante tena kwa kuendelea kutufuata, na kama hauendelee vizuri na kupongeza sana. Kuna wale ambao wana huzuni waliopoteza wao, kuna wale ambao wiko na shida ndani ya maisha, kuna wale ambao hawana furaha, kuna wale ambao wana furaha. Basi kama Biblia inatuambia nini? Kwa kila jambo inaomba tuweze kumshukuru Mungu kwa yote ambayo inatufikia, iwe mazuri iwe mabaya, ni kwa mapenzi ya Mungu. Ila na kukumbusha tu, Mungu hatutakie mabaya, ila Mungu anatutakia mazuri. Basi hii ni kipindi Fundisho Letu. Acha tuanze na kipindi, na leo tutaongelea nini? Tutaongelea kontina. Tutaongelea kontina, sijui kama kontina kwenye Swahili ni nini, lakini tutaongelea kontina ya Afrika, kontina ya Amerika na kontina ya Asia. Wakati nasema makontina, lakini tutajibaze sana ku kontina yetu ya Afrika, mahali Mungu ametubariki, ametupatia moyo ya watu ya kupenda neno lake, ametubariki na vitu vingi, na vile vitu ambavyo Mungu ametubariki navyo ndio vyenye tutapima aenda tukidetaye namna gizi Mungu ametubariki. Wakati mimi Mungu amenijalia kukuja ndani ya hii kontina ya Amerika, so nimeona vitu vingi ambavyo vinapishana na kwetu mkontina ya Afrika. Wakati nasema Afrika, naongelea Afrika wote kwa ujumla. Kwetu Afrika, kitu ya kwanza Mungu ametubariki, ametupatia weather nzuri, ama anatupatia weather, siwezi jua mkiswahili, ambao wanajua Swahili safi nzuri sana, mmejua weather ni nini. Atmosfere ya mzuri sana. Mungu ametubariki. Atmosfere ni kitu ya kwanza ya muhimu ambayo Mungu ametubariki ndani kwetu Afrika. Kwetu Afrika, wakati uko Afrika, una wakati wa kuikaa nje, una wakati wa kuikaa mnyumba, una wakati wa kusikia kabaridi hapo na ukipatikana nje. Lakini hapa Amerika inakuwa au contraire. Hapa Amerika kupata wakati wa kuikaa nje ni bahati. Kuna wakati atmosfera mzuri ama weather mzuri inakuwa, unapata hiyo wakati ya kuikaa nje, unasikia kali ka hewa kazuri ka nje na unajisikia vizuri. Lakini watu wengi hapa Amerika muda wao mrefu wanaifanya kwenye manyumba zao ndani. Lakini kwetu Afrika watu wengi wanafanya muda wao hapo nje wakifanya ma activite yao nje, wakifanya uchuruzi nje, wakivuta kahewa nje. Lakini hapa Amerika ni contraire. Kwa nini nimejibaze ku kontina ya Afrika na kontina ya Amerika? Kwani ni fasi kwenye ni tayari nimeishi, siwezi sema nitasema mengine makontina ijapo mimi sijaishi huku. Lakini acha nikwambie wewe ambao unaniangalia, sisi kwetu Afrika Mungu ametujalia sana neema. Kwanza Afrika Mungu ametujalia neema, watu wanapenda neno la Mungu sana. Hata kama shetani anaiba watu zamu, lakini watu wanajua kama Mungu anaexiste. Mungu iko hai. Watu wanakamata muda wa kumsifu Mungu. Watu wanakamata muda wa kumtumikia Mungu. Ijapo shetani analeta mitego mingi, lakini kwetu Afrika tunamwabudu Mungu. Tukisema watu ambao wameimani kama Yesu ana exist, watu ambao waamini Yesu Afrika tunaweza sema wanafika ku 60% ama 70%, lakini Hapa kuna watu ambao hawaamini Yesu Kristo. Watu ambao wanaamini Yesu Kristo tunaweza sema wanaweza kuwa 40% ama 50%. Kwani hapa kuko wakati unasema mtu anaweza kuwa amepata tatizo, wakati unamwambia oh, Mungu atakusaidia, atakujibu, anakuambia si kwa nini unaniambia Mungu atanijibu? Yeye haamini Mungu. Wakati unamwambia Mungu atakusaidia, unaona kama unamjaribia. Kwa hiyo nakamata muda kama hii nikikuonesha makuu na maajabu ambayo Mungu ametenda kwetu Afrika. Kwa mfano, na kuonesha hii weather, na kuonesha ineji, ukaona namna ginzi hapa so wepe kunaangalia kila kitu nyuma yangu namna ginzi hapa kuna baridi nyingi sana nyingi sana. Lakini Mungu ameleta hii neige surtout muima kontina, hii kontina ya Amerika. Inaweza kuwa na kontina ya Asia nayo iko, lakini hii kontina ya Amerika kwani ndio yenye mimi nimeishi ndani, ndio maana naiongelea. Na naongelea Afrika kwa sababu mimi tayari nimeishi Afrika. Acha niwaambie, fuata hii video ambayo ninatia kisha tutaendelea.
Kama kizi mnaniangalia hapa, niko mahali kwenye wanaita Fort Worth, ni ndani ya mji ya Texas. Unaangalia nyuma yangu ni magari peke yake, hakuna hata mtu mmoja ambaye anatoka nje. Yaani inamaanisha nini? Kuna baridi kali kali tena sana. Mungu anaumba vitu, anajua anaumba nini. Wakati mimi pekee najiuliza, hii neige ama hii baridi Mungu angeleta Afrika ingekuwaje? Mungu anaumba mtu na anamuumba na uwezo wake. Wakati wewe ni maskini ama wewe ni tajiri, naomba kushukuru kwa kila jambo. Mungu anajua nini kwa why, anajua kwa nini. Mungu ameleta hii neige ama hivi vitu vya baridi huku ndani ya nchi za wazungu, kwani anajua wangejua namna ya kujiproteger hii baridi, ya kujiproteger. Ukaona hapa namna gizi kuna baridi, hawezi kuongea. So Mungu amejua hawa watu watajua namna ya kujiproteger juu ya hii baridi ama juu ya hii neige, juu ya kujiproteger. Akaona Afrika pato ni ndogo, kupata na umeme ni vigumu, akasema nitawapatia weather ambayo ni nzuri. Kwa nini nafanya hii video? Nasema sisi Afrika tushukuru Mungu, Mungu ametuumba vizuri. Hata tunapata kidogo, Mungu ametupatia mengi mazuri sana. Kwa kila jambo inaomba kushukuru. Kuna watu ambao hawashukuru sana. Mungu anakufanya hivi, anakupatia pato kidogo, wewe unahuzunika. Kwa nini mimi Mungu hanifanye tajiri kama huyo? Mungu anajua nini, ni kwa sababu gani. Basi hii ilikuwa kipindi yetu, fundisho letu, na nikiwaonesha kama namna jinsi hakuna mtu, kuona ngambo zote, cameraman onesha huku ngambo zote hakuna mtu, fasi zote hakuna mtu, kuona magari zote zimejaa nani snow, zimejaa neige, kila fasi, kila mahali. Unaona nami hata ninakutembea, hata kutembea ninatembea nikiogopa nitaanguka, kwani hapa kuna uterezi mkali sana. Kuna uterezi mkali sana, inaweza kaanguka. Ukiona hapa, hapa ni gudro. Hapa ni gudro. Ukiona hapa chini, cameraman inaonyesha hapa. Hapa chini hii ni gudro, lakini kote kumejaa. Mungu anajua sababu. Hii baridi Mungu anajua sababu ameleta hapa, watu wanajiproteger. Ukiona kila mtu yuko nyumbani, hakuna mwenyewe amepata tatizo zaidi ya baridi. Lakini wangeleta Afrika ingekuwa mambo mengine. Afrika tushukuru Mungu ametupatia weather mzuri, ametupatia continent mzuri sana. Kila mtu mwenye kwa Afrika, kama unapenda Afrika, sema amen, asante Yesu kwenye comments. Mungu awabariki. Alikuwa Wen Jerome. Hapa natembea pole pole kwani nisije nikaanguke. Kameramene, tumemaliza.
Nikizani umeona video inasema nini? Umeona video namna ginzi weather sio nzuri kabisa. Wakati hii neige iko, baridi inakuwa nyingi, watu wanajifungia nyumbani, hata watu kwenda kwa makazi inakuwa vigumu. Lakini hiyo kitu haikijatokea kwetu Afrika. Afrika, acha niwaambie kitu kimoja.
Watoto wetu wa Afrika, tufurahi namna jinsi Mungu ametuumba. Mungu ametuumba kuwa wana Afrika, alikuwa anajua ni kwa nini. Tunaweza kushukuru na kupenda kwetu Afrika, kwani Mungu ametubariki na vitu vingi vizuri. Wakati wazungu wanatoka hapa mainchi ambazo zinaendelea, wanaenda kwetu Afrika. Wakati wanafika huko, wanasema Mungu akiwasaidia na wapatia hiyo atmosfere ya hivyo, wanaweza kuwa wamefika ulanani mbinguni. Wanaweza kuwa sasa wenyewe wanafika mbinguni. Because watu wanadécouvrir Afrika, kuna fasi nzuri kwa kupumzikia, fasi nzuri kwa kupumua pumzi ya nzuri. Acha nikwambie ndugu yangu, Afrika watu wanagonjwa wanaenda kwenye mahospitali, lakini kwa neema ya Mungu wanapona, wanaendelea vizuri. Lakini hapa Amerika, wakati unagonjwa ama unafanya nini, kuna wengi ambao wanafariki sababu ya nini? Wanafariki sababu haiko kusema hawakutunza vizuri, lakini kuna visababu vingi. Watu wanagonjwa au wamedevelop magonjwa ya kubaridi hii hewa. Unajua magonjwa ambayo inaletewa na baridi, tanto magonjwa ya maini, unasikia baridi inaleta magonjwa surtout kwa wazee sana. Wakati watu wamefika ku troisieme age, unakutana baridi ni nyingi, hawasporte baridi. C'est pourquoi nakamata muda hii kukuonesha uzuri wa kwetu Afrika. Mungu ametumba mzuri. Wana Afrika tufurahi namna gizi Mungu ametumba. Ameleta vitu vingi vizuri kwetu. Ametuletea nyama nzuri, chakula nzuri, watu wazuri, bahari, hata hewa nzuri. Afrika ni fasi kwenye kuna hewa nzuri nzuri tena sana. Wakati naona hii atmosphere hapa ambao naishi hapa Texas, kama sio jua ni baridi, na kama haiko baridi ni jua. So ni vigumu, ndio tunatoka nje sometime tunakaa nje, lakini sio kila saa. Tunaweza toka nje, tunakaa nje mumwezi, tunaweza kala mara pili ama limoja, itafatana na weather namna zinaendelea. Lakini Mungu anaendelea kutulinda, anaendelea kulinda. Lakini Afrika, tena nikwambie, watu wengi wanaorganize ma mariage nje sababu ya weather mzuri. Watu wengi wanafanya maactivité mingi mingi wakiwa nje. Tandis que hapa Amerika watu wanafanya maactivité zao nyingi wakiwa ndani ya nyumba. Kiwa ndani ya nyumba, wanaweza kuwa ndani ya warehouse, wakiwa wengine wakiwa kwenye mahospitali, wengine donc watu wanatumikia ndani, hawatumikii nje, sababu nje kama hakuna joto kuna baridi, na kama hakuna baridi kuna joto. Kwa hiyo wana Afrika, Mungu ametupatia weather nzuri na tushukuru kwa hiyo. Mungu ametubariki na udongo mzuri ambayo inakomalisha mimea, inakomala vizuri, unakula mimea, hatuna haja ya kutia hiyo maproduit chimique kusema mimea ikomale. Unaona mimea inakomala, na hiyo mimea ambayo utavuna unaikula na inaeneza vitamini zote sababu imekomaa vizuri. Basi fata hii video uone namna jinsi hapa kumekuwa neige, watu wameshindwa enda makazini, kila mtu amebaki nyumbani, kila mtu makazi mingi zimefungwa na wengine hata umeme umekatika, lakini Mungu ameendelea kutulinda sote. Hakuna mtu ambaye nimesikia amepata shida sababu ya hii weather ama sababu ya hii neige ambayo imekuwa hapa mahali kwenye ninaishi. Basi hii ilikuwa kipindi Fundisho Letu, na kushukuru wewe ambao unaendelea kutufuata kila siku na kila saa. Mungu akubariki. Na kama ni sura yako ya kwanza, nitakuomba tu uweze kusubscribe Ili uwe wa kwanza kufuata mafundisho letu. Basi ili kuwa kipindi fundisho letu, tukiongelea weather, tukiongelea atmosfere ya Afrika na ya Amerika. Basi alikuwa wenu Jérôme, na Mungu awabariki.